There is no greater respect I would have given to Moi other than niachilie president amalize maneno yake na mimi nimalize mambo ya Moi, alafu tutakutana State House Nairobi, Office of the President, nimwambie Your Excellency, I am. Bana beru, hiyo kitendo yenye imefanyika kuchafua majina ya mabibi zangu. My name, I have no problem. You can do what you want with my name. Lakini mabibi zangu ndio mmeona, ndio hao bashiere bakosi babulishiti bakosera mundu tawe, likosa lyabo bayiza lukhali khumundu mululu. That's all. Bayibula bana, ulola abana banibula ni bana bamasukhu lokhubena bomukolobo. I tell you, yesterday was a difficult day, kwa sababu wakati niliingia katika town alafu polisi ikafunga, ndio nikaona watoto wa Isukha na watoto wa Idakho walikuwa wametembea na panga, kila mmoja akatoa. Nyamaza wewe, wewe nyamaza. Wakatoa sasa, wanataka kuingiana na polisi. Mtu ambaye anaitwa the President of the Republic of Kenya, kuja kwake Kakamega jana imeokoa mali, imeokoa maisha. Sikujua hawa watoto walikuwa wanaenda town vita, wangechoma magari yote ya Toto jana, yote ingeisha. I'm telling you, I know mob psychology, but because they respect me, niliwaomba wakakubali, tukarudi nyumbani. OCPD, County Police Commander, take charge. Hawa watu wakisikia wewe County Police Commander, wewe OCPD, mumeshika yule kijana mkora anaitwa Cleophas Shimanyula Toto, wakisikia mmemshika watasikia vizuri sana. Lakini because you don't want to maintain law and order, you don't want to arrest that criminal. Toto has been given a lot of space in Kakamega town. Ndio kichwa yake anafikiri he's a law unto himself. Governor wa Kakamega Fernandes Barasa, ninakuomba wewe ni kijana mdogo, ninakuomba wewe hujui siasa. Wanaume ndio wenye wagongo wa siasa hapa Kakamega ni wawili peke yake, ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na Dr. Boni Khalwale. Wewe Barasa, hata hawa MCAs wangu wenye wamekaa hapa, they are senior than you, kwa sababu wamefanya siasa ya hiyo miaka ndio wakashinda kura. Wewe kimungumungu umetoka Nairobi na umeruka ukajipata umekuwa governor. Nyenyekea. Kufunga na kijana mnaitwa Shimanyula ndio mfanye siasa ya kupigana na mimi, you are free, lakini fanyeni siasa, don't be involved kwa hii maneno yenye mnafanya. Ndio Barasa nataka nikukumbushe kitu yenye nilifanya ya kwanza. Wewe nilipoenda katika seneti nilikuletea 982 million shillings ya kuboresha hospitali yetu ya Kakamega na Shibwe na Ikuhu na Mumias Mwiboma, Likuyani, Khwisero, Yibutere, Yibunyala nende Mulwesero ni Rugari. Barasa, nimetembea hizo hospitali zote, sijaona hata ndururu yenye umepeleka hapo. Oparanya alichukua 200 million akatengeneza mortuary wenye tulifanyia postmortem. Hii 982 million shillings Barasa yenye nilikupatia hujapeleka katika hospitali. Saa hii najiuliza, Hiyo pesa ilienda wapi? Na Barasa, sikia, the senator of Kakamega Dr. Boni Khalwale sio mtu wa masomo nusunusu. Sikia, when I give you money from Nairobi, I know how to count and I know how to count money which has been put to use and money which has been stolen. Barasa, badala ya wewe kupeleka pesa ile ujenzi wa mojeri yenye Oparanya alikuwa anamalizia iishe, hiyo pesa utatuambia ulipeleka wapi, na baada ya hapo unapika madaktari wetu Kakamega. Dr. Dickson Muchana, Doctor of Medicine, specialist, pathologist, amefanya operation na Barasa, mtu mwenye hakupata alama ya kuweza kuwa daktari, alipata alama za huku mwisho za watu wenye wanahesabu pesa, anafikiria ati daktari amefanya postmortem vizuri ama hapana. Barasa, you cannot supervise a doctor of medicine, leave alone a pathologist. Barasa, fanya kazi na doctor, wacha kuharass Dr. Mchana, wacha kuharass madaktari wote katika hii county. If you harass them, I will harass you even more. Madaktari, Dr. Mchana, kwa sababu TV za Kenya ziko hapa, hii funeral inasikika, inaonekana Kenya mzima. I want to appeal to you, Dr. Mchana, uliniambia unataka kurudi kwenu, usiende, kaa hapa tufanyie kazi. Madaktari wote kaeni hapa mtufanyie kazi. Hata vile president amekuwa Iguhu Hospital, nasikia waziri wetu Susan Nakhumicha amesema kwamba kwa sababu mochari haiko Iguhu, Nakhumicha anasema hospitali yetu ya Iguhu itashukishwa madaraka itoke level 4 ikuwe dispensary. Nakhumicha, listen to me very carefully, you minister. Hiyo hospitali ya Iguhu, nani Geoffrey Alali mwana umuliasi yarula mrehe kusoka nyuma. Susan Nakhumicha waziri, hiyo hospitali ya Iguhu nilijenga na hii mikono yangu, na kama katika your own assessment umepata ni mochari ama nini haiko huko, huwezi kuamua usukishe madaraka ya hospitali ikuwe dispensary. Ni kazi yako ulete pesa ujenge mochari Iguhu. You cannot, and if you do it, utakuwa umeshukisha hospitali, na kabla hujashukisha hospitali lazima ushukishe Khalwale, na kushukisha Khalwale ni lichena shonyala kunyala ta. We want Barasa, badala ya Nakhumicha kusukumiza vitu ya upusi kama hiyo, wewe uchukue pesa yenye tunakuletea ujenge mochari Iguhu, ujenge mochari Shibwe. Na ukikataa kujenga, tutavumilia miaka 3. After 3 years I will be the governor of Kakamega. Mrio mnaohumbulisa nenya muikhutiri kidogo. Mheshimiwa MCS wote kujeni hapa. Waheshimiwa, sio mheshimiwa, mko wengi. Sore kuja. Vami baba Kakamega aba. Vana babuleshe bamukhorera tawe. Kwa sababu pesa yenye nimepatia governor wa Barasa amekataa kupatia hawa vijana na huyu msichana yetu pesa ya kufanya maendeleo mashinani. Yukhulomba Sisiebe wamutaa matse abahetsa tawe. Mapesa kukhukabira bana tsibasari khali chifu baibisa munzu babula mang'ondo kabanyala khwa abana tawe. Barasa, the money we have given you, you must give these young people, they be felt on the ground. Barasa amechukua pesa ya kutengeneza 10 kilometer project yenye ilianzishwa na Oparanya, badala ya kupatia hao waheshimiwa, yeye mwenyewe anaenda huko anaendesha tingatinga kutengeneza barabara kilomita 10 ya maramu. Wa marehemu Muyonga yise wewe alangongwa, sorry, mwana wa marehemu, yes, Muyonga ise wewe alangwa Peter Muyonga MCA khurula Shisese mkhana.
Mirembe bosi, mirembe chia Moi, mirembe khandi, murio muno. Khutsi khwitsi hano bananganga Mheshimiwa Muyonga nende mukhana Mwidakho khurula Eshisese. Mwamanya Eshisese? Nende nominated MCA khushama sha DAPK. Party leader weru alangwangwa Eugene Wamalwa. Likhutsa lya mwana Moi lyanyola nende ilobi, bambala nende ilobi. Nalekha shiakholanga ili nitse khube halala na senator. Kholi makoso? Shikholi bulayi? Khumbolanga senator pole, kalakhu kosi, wibishi munyasaye, khuni ndio likhutsa ni injira ya buli mundu wosi. Murio muno khulatsirira khuba halala na senator nende family ya Moi. Nyasaye amukasitse.
Asante. Mukhana oyo sinjira kukho. Mukhana oyo wasoma nokhushili khumulomba MCA ni mwekitsi mu university. She's a lecturer. Asante, sikhalasi.
Asante sana Senator, na pole kubwa sana. Efamily ya Mukune bakusi bositsa bamusali Bidakho n'Abakakamega bositsa bakorisi Moi mirembe. Mirembe kya Moi, mirembe kya Tamala. Enze bananga Mheshimiwa Silas Shienji Muyeya nende MCA wa Idakho East. Senjerano kwa niaba ya Bidakho ba Idakho East khwitsa khwikhula Tamala Moi nali mulina wanje. Senjere hano manya mulala khubasoni bitsichilishi Bakakamega hano na mundu wambere mutsichilishi mundu wanze kizamayo ne musatsa omula senjere hano uyu shendi shendu iriro ikhunyalo mwana womutakha mirembe bositsa khuchendi bulayi nende Moi, khwikhale bulayi na Moi. Mara ya mwisho khuba na Moi khwasyango wa Moi Daktari Khalwale nokhuli nende mwalimu Bonaventure munanga senjere chenga mukhono nokhutsia mpaka mushiko nokhutsia khukonya enasyo nenze manya Silas Shenji Muyeya ndi mundu mushimuli khurula munzu ya banasyo Idakho ino. Ing'ombe yabalanganga enasyo eyo ikuli khwangwa muchizi kwa inze musayi nende luya lwa inze ndulangamo lwa banasyo. Ni buchungu sana wakati ambapo enasyo ibenyiliwa nanga lihele ndi lyekhushili khulolakhu.